Hapa ni nyumbani kwa mama wa mapacha wawili na eneo hili ni Mbagala. Nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza naye juu ya madai ya kwamba watoto wake wawili mapacha hao wamefanyiwa kitendo cha ukatili ambacho ni kuingiliwa na watu wanaodaiwa kwamba ni wakuu wa shule ya watoto ambao wanasoma. Na tumefika ili kuzungumza naye kujua ni kwa namna gani ambavyo aliwatambua watoto na aliwatambua lini na mpaka sasa ni kitu gani kinaendelea, na je, ripoti za daktari katika hospitali ambayo wameenda zimebaini kitu gani?
Ukweli upo kutokana na jinsi watoto walivyokuwa wanaelezea kwamba ni wao walimu ndio wamewaingilia kuwafanyia hivyo vitu. Kwa sababu moja iliyosababisha mpaka tujue ukweli ni ule mtoto ambaye ni pacha B alivyokuwa amerudi nyumbani alipokuwa na maumivu na kulalamika sehemu zake za siri zinauma. Baada ya kumuhoji na kumuuliza, mtoto ndo akasema ni saa ndo anamfanyia ukatili huo. Nikabidi niongee na yule ambaye ni pacha A. Naye pia alikuwa anafanyiwa vitendo hivyo vya kikatili na saa wao, lakini ilikuwa ni ngumu kugundua kwa yeye kutokana na yeye alikuwa haonyeshi dalili zozote kama zilizokuwa za mwenzie, kwa sababu alikuwa ameshaingiliwa zaidi hata ya mara tatu. Nilikuwa nahisi kutokana na yule pacha B vile alivyokuwa akirudi shule, anakuwa anakaa mtoto anakosa amani, anakuwa kama ameduaa, anaifikiria siku yake nzima ambayo leo imekuwaje. Yaani kama mtoto ambaye alikuwa amekaa anakosa matumaini. Wenzake wakicheza yeye anakuwa ni mpole tu amenyong'onyea. Ndio nikaa nahisi kwamba mtoto atakuwa na shida, labda inatokana shuleni, inawezekana labda anachapwa au kuna vitu vingine. Sasa nilichokuja kugundua kwamba ni kweli kwamba watoto wanafanyiwa hivyo vitu baada ya pacha B ambaye aliyokuja siku na maumivu, ndio tukajua kwamba hivi vyote vilikuwa anapitia mtoto alivyokuwa na kosa amani, anakosa raha, ukimwambia habari za shule hahitaji tena shule. Ndio tukaja kujua kwamba ni vitu hivyo ambavyo alikuwa anafanyiwa shuleni. Kama mzazi nilishindwa kuuliza mengi sana, vile tu walivyoniambia kwamba tunafanyiwa na saa 1 2 3, sikutaka kuwahoji mengi sana kwa sababu nilikuwa nahurumia watoto wangu na yule mmoja ndo alikuwa na maumivu zaidi. Ila tu walichokuwa wananiambia wao, baada ya breki ndo huwa anawaita, mmoja anabaki nje, ambaye saa mmoja anabaki nje, saa mwingine anakuwa yuko ndani. Kwa hiyo mmoja anapoingia ndani ndo anafanya ukatili wake, yule akimaliza na huyu mwingine naye ndo anaingia ndani naye anafanya ukatili wake.
Na baada ya kugundua yote haya, ni hatua zipi ambazo ulizichukua wewe mzazi?
Nilipiga simu baada ya kugundua hivi, nilimpigia simu dadangu.